J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel.
Na wale Kagera Sugar walikuja kwa nidhamu ya ulinzi, walilinda vizuri goli lao, pia walikuwa wakijitahidi kupiga baadhi ya counter attack, lakini ndio hivyo, ndio mpira na ndio matokeo ya mpira. Wamejitahidi kuzuia na hatimaye wamefaulu katika zoezi lao la kuzuia, wamebahatika kutoa sare ya bila kufungana. Lakini mimi naamini bado kuna michezo mingi ya ligi inayofuata, watajitahidi katika michezo mingine ijayo, tutapata matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri na yatatuweka katika nafasi nzuri ya ligi kuu.
Performance ya wachezaji wako umeitazama vipi leo? Ndio Yanga ya Gamondi ambayo mnaifahamu, tumeona kasi imepungua kwenye kutengeneza mashambulizi.
Ya, ni kweli kuna baadhi ya creativity kule mbele ilikuwa inakosekana, hasa kuanzia eneo la kati kwenda mbele kulikuwa kuna kosa kidogo ubunifu wa mtu ambaye ana uwezo wa kutengeneza mipira mizuri ambayo hiyo mipira ikimfikia center forward ambaye anaweza kuibadilisha kuwa goli. Kulikuwa kunakosekana ubunifu huo, na hiyo inatokana na kikosi kubadilika kidogo, kwa sababu tumezoea pale namba 10 akiwepo anacheza Stephane Aziz Ki, huwa ana baadhi ya vitu anavifanya vinasaidia Yanga kutengeneza nafasi nyingi zaidi na zile nafasi kuzibadilisha kuwa magoli. Kwa hiyo katika eneo letu la mbele leo kidogo tulipunguza ubunifu ambao ungetuwezesha leo kufunga magoli, na ndio maana umeona alianza Clement Mzize amejaribu kucheza vizuri, lakini kwa bahati mbaya haikuwa siku nzuri kwake, ametolewa akaingia huyu striker mpya ambaye Gwede amejitahidi na yeye kucheza vizuri kadri ya uwezo wake, akapiga na shoot on target moja ya kichwa kama uliona, lakini somehow tumejitahidi. Pia tunaweza tukasema kwa kuwa ligi ilisimama muda mrefu, na hiyo pia inaweza ikawa kunachangia baadhi ya kuto kupata mechi zile za kimashindano ambazo zingetuwezesha leo kucheza vizuri.
Sawa, kiu ya wana Yanga wengi kuweza kumwona mshambuliaji wao mpya Joseph Gwede. Leo amepatiwa muda wa kucheza japo kwenye kipindi cha pili kwa dakika ambazo amecheza. We kitu gani ambacho umekiona kutoka kwake?
Mimi kwa binafsi nimemuona akicheza katika hizi dakika alizopewa za kipindi cha pili. Of course ni mchezaji mzuri, huwezi ukamjaji kwa dakika ambazo amecheza. Kwa touch alizofanya katika mchezo wa leo zimeonyesha kwamba ana uwezo mzuri na anaweza akaonesha kitu katika ligi ya NBC Premier League. Anaweza akajitahidi, atakuwa mchezaji mzuri of course, kwa sababu tumeona amefanya baadhi ya touch ambazo zilikuwa ni nzuri, ikiwemo ile ya shoot on target. Pia alipiga touch nyingine ambayo ilikuwa ni pasi kwa kumpa Kennedy Musonda, lakini kwa uzuri Kennedy Musonda hakuitumia vizuri. Ila anaonekana ni mchezaji mzuri, tumpe muda wanayanga, tuwe na uvumilivu, atatupa kitu kizuri.
Sawa, tumeona Yanga mmeweza kucheza lakini defense yote ilibadilika. Leo hayupo Ibrahim Bacca, mmemkosa, hayupo Bakari Nondo Mwamnyeto. Pale pacha amecheza Dickson Job pamoja na Gift Fred. Combination yao umeitazama vipi?
Ile combination ya Gift Fred, ile ni combination ambayo huwaga haitokei mara kwa mara katika kikosi cha Yanga. Ndio maana umeona kidogo kuna baadhi ya makosa makosa alikuwa akifanyika kwenye defense, kwa sababu tumeshazoea kuona katikati pale wanacheza Mwamnyeto na Ibrahim Bacca, ndio tuliozoea tukiona wanacheza pale katikati center half na mwenzake. Lakini leo kidogo mwalimu amekuja na mabadiliko ambayo kutokana na kutokuwepo kwa Ibrahim Bacca na Bakari Nondo Mwamnyeto akamchezesha yule Gift Fred na mwenzake Dickson Job. Pia hawakucheza vibaya sana, Samu hao wamejitahidi kuzuia, lakini kuna makosa madogo madogo ambayo mwalimu ameyaona na imani atayafanyia kazi, watacheza vizuri next time. Tuombe Mungu, tuwaombee Mungu, watacheza vizuri inshallah.
Kitu gani ambacho kocha Gamondi aweze kukirekebisha zaidi? Je, selection ya wachezaji wanaoanza kwenye kikosi? Je, substitution ambazo anazifanya kwenye kikosi ili muweze kupata matokeo mazuri katika mchezo dhidi ya Mashujaa ambao unakuja hapo?
Nadhani kwa mwalimu kama Gamondi amegundua makosa leo yalikuwa sehemu gani. Kwa mimi binafsi ningependelea next time kikosi ambacho atakuwa anakianzisha kiwe mbele kina watu ambao wana uwezo wa kupeleka mashambulizi zaidi. Kwa mfano leo kama Uliona upande wa kushoto ambao alikuwa anacheza fullback ya kushoto, Nickson Kibabage. Kiufupi ni mchezaji mzuri, lakini kuna namna ya kushambulia kwake ni tofauti kidogo na anavyoshambulia Lomalisa, ambayo tunaonaga Lomalisa akifika katika eneo la mbele la adui huwa ana ubunifu fulani wa kutoa cross. Muda mwingine tunaona anapiga vipasi nzuri ambazo zinamkuta center forward wetu au zinawakuta akina Pacome Zouzoua na wanafunga mipira ile. Kwa hiyo next time tungetamani kuona labda kama anajaribu kumpa nafasi tena Lomalisa kutuonesha kitu katika Lomalisa anakuwa ana ubunifu fulani wakati wa kushambulia. Kwa hiyo mimi naona mwalimu ameona madhaifu ya leo, atayafanyia kazi mchezo ujao.
Mashabiki wa Yanga, mlivyokuwa mnatazama mchezo hususani kipindi cha mwishoni, kipindi cha pili, mlikuwa mnakerekwa na wachezaji wa Kagera Sugar wanavyojidondosha dondosha kwenye uwanja. Hii situation ina afya kwenye soka la Tanzania?
Yeah, of course Kagera Sugar na Yanga ni tunaweza tukasema wako katika level tofauti, pamoja wanacheza ligi moja, lakini katika uwezo tunaona wako katika level tofauti. Kwa wao kutoa suluhu na Yanga tena bila kufungana kwao sio jambo baya sana, pia inaweza kawa ni jambo kwao ambalo limewapa furaha, na ndio maana ulikuwa unaona wanajaribu kufanya trick za kupoteza muda, lakini of course tunasema yote ni yote ni hali ya mchezo ambayo tunayaona hata kwa wenzetu wa magharibi huko Arabu, tunaona uwaga wana hicho katabia kwa kudondoka dondoka endapo wanakuwa wanahitaji matokeo hayo ya suluhu. Kwao wao ni matokeo ambao yana faida kwa sababu ni tofauti na kupoteza kabisa alama tatu. Wamejitahidi, walikuwa wanaonesha kupoteza muda kwa sababu walikuwa wanahitaji angalau hiyo pointi moja, na ukiangalia wanacheza na timu kubwa, timu ambayo hivi karibuni imekuwa na matokeo mazuri, imetoka kufunga mtu goli 5 katika kombe la FA. Umeona, ukiangalia sio timu ndogo, wanacheza na timu kubwa. Kwa hiyo kwao wao sio jambo baya, pamoja halina afya sana kwenye soka letu. Unatakiwa kuna muda kupoteza mpira kunatakiwa kuwe kwa njia ya kumiliki mpira, kucheza mpira uwanjani. Hayo tu.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.